Yote yale yalikuwa yanatokea pale, wala nilikuwa sijui kama kuna mtu ananirekodi.
Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Azimo TV. Kama ni kwa mara yako ya kwanza, na kuomba usikose kusubscribe, kushare na kucomment. Channel hii inakuletea taarifa kila wakati.
We mjinga ndo nifanya mimi mapenzi niyachukie. We fala ningekuwa na uwezo wala ningeteketea. We mjinga nilivyo sikupendi usinikaribie. We fala ningekuwa na uwezo wala ningepotea.
Wala mimi nilikuwa sijui kile ninachokifanya pale, nimekuja kukiona kwenye clip watu wananitumia. Sema, alafu mimi mwenyewe nikafika mahali nikaa nimekaa sasa. Jamani, hivi kweli nimefanya kitu cha namna hii kweli jamani? Unajua nilifika mahali nikajilaumu sana.
Kwani nimefanya
Hivi sikuwa nimelewa, yani nilikuwa na akili zangu timamu kabisa, lakini hivi kumbe nimefanya hivi. Alafu kumbe nilikuwa narekodiwa. Nilikuwa siamini kabisa kwa kweli.
Na kimetembea?
Ndio nasikia hivyo kwamba kimetembea sana, na hiyo inadhihirisha baada ya watu kuwa wananipigia sana simu, wananitumia hivyo kipande na vitu kama hivyo. Ndio mimi jambo ndio limekuwa hivi. Lakini
inaonekana ulimpenda sana huyo binti.
Kwa kweli.
Mpaka unashindwa kumtoa moyoni, kumsahau.
Kwa kweli nilimpenda sana, sio kidogo. Hata hapa tunapoongea na wewe, kila ninapokuwa naigusa hii story, bado namkumbuka sana yule binti. Kwa kweli ni binti ambayo nilimpenda sana. Na nilimpenda kwa mambo mengi, kwa sababu kila nilivyokuwa naangalia akili zake zilivyo, nikajua huyu tutakuja kusaidiana kwenye maisha. Kwa ni mtu ambaye nilikuwa nimemweka sana kwenye moyo wangu. Nilimpenda sana, sikufichi kijana. Sana, zaidi yake sana kabisa.
Kama sasa hivi akikuomba msamaha rejea, uko tayari kumsamehe? Kama una kwenye nyimbo kama unamkataa usinisogelee, hutaki akusogelee kabisa.
Sijui nikwambiaje kijana wangu. Kama unavyoona nilivyokuwa nimeimba kwenye ile nyimbo, kwa kweli ndivyo ambavyo sihitaji hata kuiona, sio sura yake, kuisikia harufu yake tu sitaki kuisikia. Kwa sababu na kabisa kabisa, kwa sababu naamini kabisa kwamba kwanza sijui kitu gani kitachonishawishi mpaka niamini kwamba huyu anaweza akawa mtu tena. Maana mimi naamini kabisa kwamba kuna wakati mwingine naamini kama ulikuwa ni mzimu tu. Kabisa kabisa.
Utamani hata asogee tena.
Kabisa kabisa, sitamani kabisa hata kusogea. Kabisa kabisa.
Atakuharibia, atakutia umaskini zaidi.
Siwezi kabisa, kwa sababu yeye ndo amenifikisha hapa nilipo. Alinikuta na maisha yangu, ingawa alikuwa sio mazuri sana, lakini alikuwa maisha ya kawaida. Nilikuwa na nyumba zangu hizo, nilikuwa na usafiri wangu, gari langu la kutembelea, lakini leo nimebaki na kinyumba kimoja ndicho ninachoishi, na sina usafiri, napanda madaladala tu. Ndio maisha yangu nilokuwa nayo.